Hiyo mmejaribu, imekwama. Wacha nimwambie leo mchana uongozi ya Mulembe Nation utatoka kwa Mlima Kenya. Na tukiangalia vizuri, siku Mwai Kibaki walishikana na Kijana Wamalwa, uongozi ulipatikana hukupatikana? Siku Kijana Wamalwa alikufa, Mwai Kibaki alichukua Moody Awori, si ndio? Mimi nimekuja wetu na makuzo wetu, mkubali twende hii safari pamoja. Mumekubali twende pamoja? Twende pamoja, twende pamoja. Ya mwisho, sisi tumeketi kama viongozi na tumekubaliana, huyu Fred Matiang'i, huyu Eugene Wamalwa, huyu John George Natembeya, huyu Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Mandri G, tumekubaliana tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Swali langu nikiwa Bungoma, tukisikizana ni huyu Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni George Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Na je, wakikubali ni Riggy G mtaniunga mkono? Na wacha nimwambie, kwa bahati nzuri wakisema ni Riggy G, hii mtu nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Kiboko ya Kasongo ni nani? Wewe Kasongo, nilikufanya rais wa Kenya, nikaunganisha mlima Kenya, watu milioni 4 wakakuchagua, ukatuonesha madharau, ukatusaliti, ukaita sisi wa kabila. Nitaunganisha watu ya mlima, tushikane na watu ya Mulembe Nation na watu ya Gusii na Ukambani. Harambee! Huyu Kasongo akinidharau, anasema mimi ni mkabila, ati sitokagi Wamunyoro. Sasa niko hapa, hapa ni Kiambu. Harambee! Ya mwisho, natishwa John Natembeya. Huyu kiongozi anaumizwa na Kasongo kwa sababu ya kusema Waluhya waheshimiwe. Uongo. Mtasimama na mtoto wenu, mtasimama na mtoto wenu. Mimi ya mwisho naomba huyu Natembeya, tupange Kenya pamoja kwa niaba yenu. Mumekubali? Asanteni sana.